Wapenzi katika Kristo na wasalimu hamjambo mahali popote mlipo. Tunafurahi kwamba mnaendelea kutuandikia na kutuarifu kwamba mnaendelea kubarikiwa na kipindi hiki chetu cha kutatua matatizo. Siku ya leo tunaliangalia suala kuu la kutatua matatizo. Na mimi nakuletea kipindi hiki ni mchungaji Duncan Nyamamba kutoka nchi ya India, ambapo tuko katika hili jiji kuu la Mumbai. Bwana amekuwa mwema kwetu katika siku ya leo na tumepata nafasi hii nzuri mara nyingine kwa kutatua matatizo sehemu ya tatu. Na kwa kutatua matatizo yetu sehemu ya tatu, tunamtwika matatizo yetu. Tuombe. Jina lako litukuzwe Mungu muumba wetu. Asante kwa kuwa tumepata nafasi hii ya kukutwika mizigo yetu katika Kristo aliye mwema na mkombozi wetu. Amen. Mtazamaji wangu, tulianza safari hii ya kutatua matatizo kwa umbali na tukaanza kwamba lazima tufuate mwongozo. Na kwa kufuata mwongozo ni kumjua Yesu Kristo ambaye alianza safari ya maisha yako. Na tukaingia sehemu ya pili ya kutatua matatizo yetu, tukapata kwamba ni hapa ja ya kutatua matatizo. Na sehemu ya tatu hii tumepata kwamba ni kumtwika matatizo yako. Na kumtwika matatizo yako, huyu ni nani ambaye unamtwika matatizo yako? Neno la Mungu linatuambia kwamba Kristo Yesu anataka tumtwike matatizo yetu ili aweze kutusaidia, maana yeye anashughulishwa zaidi na fedheha zetu. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: wape watu maagizo haya ili asiwepo yeyote wa kulaumiwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba kama tunataka matatizo yetu yapate kuondolewa, lazima tuwape watu maagizo haya ili pasiwepo na mtu yeyote katikati mwetu ambaye atalaumiwa ama atakuja kulaumu mwingine kwamba mimi sikujua. Hivi Mungu amenipatia huu uwezo wa kukuhubiria na kukupatia huu mwongozo ili kusiwepo na mtu yeyote miongoni mwetu ambaye atasema kwamba hakujua jinsi ya kutatua matatizo yako. Na kwa kujua jinsi ya kutatua matatizo yako ni kujua neno la Mungu linatuambia nini katika kipindi hiki, katika miaka hii, katika wakati huu ambao umepata. Na kwa kujua lolote ambalo Mungu anataka ujue ni kwa kusoma neno lake, ili matatizo yako yote ambayo uko nayo uweze kumtwika. Ndipo maana Timotheo wa kwanza 5 fungu la 7 inasema, wape watu maagizo haya pia, ili asiwepo yeyote wa kulaumiwa, ili mimi niyaweke wazi kwenu mupate kuyajua. Na kwa kujua kwamba matatizo yetu hatuwezi kuyachukua kwa mganga, matatizo yetu hatuwezi tukayachukua kwa watoto wetu, matatizo yetu hatuwezi tukayachukua kazini mwetu ama kwa mwajiri wetu, ni kwa kuyaweka katika mikononi mwa Bwana ndipo tutapata kuokolewa. Na mtazamaji wangu, siku ya leo, kwa kutatua matatizo yetu hatuyatatui kwa njia yoyote, tunayatatua kwa njia ya Kikristo, ni kwa njia ya Biblia ambayo ni mwongozo Mungu mwenyewe ametupa. Na mimi nitayaweka wazi kwenu ili pasiwepo hata mmoja wa kulaumiwa. Zaburi 55 fungu lake la 22 nasema, mtwike Bwana fadhaa zako, naye atakutegemeza, hata muacha kamwe mwenye haki wake aanguke. Neno la Bwana linatuambia hivi, kama niko na shida nitampatia nani? Bwana. Na linatumia neno nzuri la kumtwika. Angalia we mwenyewe. Napenda kuweka picha katika akilini mwangu kwa kusema kwamba niko na mzigo mzito ambao uko katika kichwani mwangu, na huu mzigo mzito mimi sasa nataka kumtwika, na Kristo anasema kwamba tuweze kumtwika, na kile nitafanya ni kutua ule mzigo kutoka kichwani mwangu niweze kumtwika Kristo ambaye anasema kwamba nitwike mzigo wako. Anasema kwamba mtwike Bwana fadhaa zako. Fadhaa zako ni nini, mtazamaji wangu? Fadhaa zako ni watoto wako, fadhaa zako ni kazini mwako, fadhaa zako ni biashara yako. Basi kama imekuwa vigumu, anasema kwamba mtwike. Basi nitaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo Kwa ujasiri wote, nimwambie kwamba nimekuja na mizigo yangu yote, familia yangu ambayo iko na mizigo ndio hii. Sasa kazi yangu ni kukutwika. Ninapokutwika sasa nitakuwekea kichwani mwako uweze kung'ang'ana nayo, uweze kuenda nayo. Ndiyo tumeambiwa na Biblia Takatifu tuweze kumtwika, na tukimtwika mambo yetu yataenda vizuri. Jina la Bwana litapata kutukuzwa katika maisha yako, na wewe kamwe utaishi kila siku ukilitukuza jina la Bwana, maana yeye amesimama pamoja nawe. Hivyo tunapokuwa na matatizo ya kutatua, si kwa nguvu zetu tutayatatua, bali tutaenda kwake, vile tumepata katika Zaburi 55 fungu la 22 kwamba tumutwike, maana yeye hatamuacha kamwe. Ameahidi kwamba hatamuacha kamwe mwenye haki aanguke. Wewe ni mwenye haki, hata kuacha upate kuanguka. Na hii ni ukweli, na ninayaweka wazi kwenu kwamba nimeamini na nimegusa na nimetambua hakika kwamba Mungu kamwe hata muacha mtu wake apate kuanguka. Haya ni ya ukweli, upate kuyaamini. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 1 fungu la 3, mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake, akivihifadhi vitu vyote kwa neno lake lenye uweza. Akiisha kufanya utakazo kwa ajili ya dhambi, aliketi kwa mkono wa kuume aliye mkuu huko mbinguni. Na hivyo sasa tunapata kwamba Kristo Yesu ambaye ndiye suluhu la tatizo zetu, ambaye ndiye atakayemaliza matatizo yetu, yeye sasa hivi amekaa katika mkono wa kulia wa Baba yake. Jambo ambalo linafurahisha moyoni mwangu, jambo ambalo nilikisikiza linanipa ujasiri wa kutangaza neno lake, maana yeye amesema kwamba ndiye atatatua matatizo yetu, na sasa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba yake, maana yeye alishashinda, alishatatua matatizo yote. Sasa ametupa muongozo. Mwongozo ni yeye, na kama mwongozo utakuwa ni yeye, nasi kazi yetu ni kufuata barabara ambayo ametufungulia, na barabara ambayo ametufungulia ni kupitia kwa hekalu takatifu ambapo ametangulia akiwa ndiye mwanzo na atakayekamilisha safari ya imani ambayo alianza ndani mwetu. Matatizo yanapokuja, tumwangalie Kristo, ataweza kuyatatua. Warumi 15 fungu la 4, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kila kitu kilichoandikwa zamani kiliandikwa kutufundisha, ili kwamba kwa zaburi na kwa faraja tunayopata katika maandiko tuwe na tumaini. Wewe ambao umekosa tumaini, maandiko haya yaliandikwa ili yakupe tumaini. Ya maandiko haya yameandikwa zamani ili yatufundishe, ili kwamba kwa zaburi tuweze kuwa na matumaini. Uko na shida, maandiko haya yamekuja yakuletee matumaini. We ambao umekosa matumaini, we ambaye ndoa yako imeanguka, iweze kusimama. We ambao watoto wako wamekuwa si watoto wazuri, waweze kuwa na matumaini. Wewe ambaye umekuwa na matatizo ya kifedha, ambapo umekuwa na biashara imeanguka, uweze kuwa na matumaini kwamba ukiliamini hili neno kwamba Kristo Yesu ndiye atatatua matatizo yako, mambo yako yataenda vizuri. Kristo amesimama katika patakatifu ili na wewe uweze kuwa na nguvu ya kusimama mahali patakatifu ambapo alipo. Kutoka 14 fungu lake la 10 na 11 inasema, lakini alipuliza kwa pumzi yako, ulipuliza kwa pumzi yako bahari ikawafunika, wakazama kama risasi kwenye maji makuu. Angalia wana wa Israeli wanapotoka pale Misri, wanapokuwa njiani wanaelekea Kanani, walipokuwa wanaenda sasa, wale watesi wao wakawa wanawafuata kutoka nyuma kwa kasi sana. Walipokuwa wamewakaribia, wale bahari ikafunguka, wakapita katikati, na wale watesi walipokuwa wanakuja wakaingia ndani ya bahari. Lakini kwa pumzi ya Mungu, maandiko yanasema kwamba ile pumzi Mungu alifuta ikawafunika wote, wakazama ndani ya maji kama risasi. Na hiyo matatizo yako yote ambayo yanaonekana kama bahari, Mungu wa mbinguni ambaye aliwasaidia wana wa Israeli ataifunika isiweze kuonekana kamwe.
Uishi maisha ya kumtegemea Bwana, uishi maisha ya kumwamini Mungu, maana ameumba kuumba kwa mfano wake, maana yeye ni tegemeo na ni kimbilio kwa wakati huu. Watu wa Mungu, anasema uliunyoosha mkono wako wa kuume na nchi ikawa meza. Katika upendo wako usiokoma utawaongoza watu uliowakomboa katika nguvu zako, utawaongoza mpaka makao yako matakatifu. Bwana hachakuleta katika mahali hapa aweze kukuacha uteketee. Hachakuondoa, hachakuleta ulimwenguni hapa ili akuweke katika matatizo. Amekuleta hapa duniani ili upate kufurahia haya maisha. Kama amekuweka ili upate kufurahia haya maisha, na siri kuu ni neno lake. Siri kuu ni kufuata Biblia ambayo imewekwa wazi kwetu. Amesema kwamba amini neno lake. Na katika hii sehemu ya tatu ya kutatua matatizo, tunayatatua kwa njia yake yeye mwenyewe. Kristo Yesu anatuambia hivi, anasema kama tunataka tumutwike mizigo yetu. Mtwike mizigo yako. Mizigo ni gani uko nayo? Msamaji wangu, wewe jiulize wewe mwenyewe tu, ni mzigo gani uko nayo? Hata ingawa ni kijana, kijana uko na mzigo fulani. We mama uko na mzigo fulani. We baba uko na mzigo fulani. We kaka yangu uko na mzigo fulani ambapo unataka kumtwika Bwana Yesu Kristo ili apate kukusaidia. Umetembea nayo kwa miaka mingi, umesunguka nao kwa miaka mingi, umtwike huo mzigo. Kuna wale watu ambao wamesumbuka sana kwa kunywa sigara, wanataka huo mzigo wamtwike Yesu Kristo apate kuwasaidia. Karibu mtwike mzigo huo. Kuna watu ambao wanataka wamtwike Yesu Kristo mizigo ya dhambi ambayo wako nayo. Karibu mtwike, na utaona tofauti katika haya maisha utakapomtwika. Fungu la 14 inasema, mataifa watasikia na kutetemeka, uchungu utawakamata watu wa Ufilisti. Hata maadui wa Ufilisti walikuwa ni maadui wa Israeli. Waliposikia makuu ambayo Bwana amewatendea, waliwaogopa. Maadui wako watakuogopa, maana umemtumainia Bwana. Kitabu cha Kutoka 15 fungu lake la kwanza inasema, ndipo Musa na Waisraeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, nitamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuzwa na farasi na mpanda farasi amewatosa baharini. Angalia kitendo ambacho Mungu peke yake amefanya katika kuwaondoa wana wa Israeli katika yale majanga ambayo wangewakumba, na wakapata kufurahia na kutukuza Mungu. Je, Mungu atakapokuondoa katika tatizo hili ambalo uko ndani, mimi silijui, wewe unalijua. Atakapokuondoa utafanya nini? Utamtukuza, najua utaliinua jina lake takatifu. Na hivyo Israeli wanatupa kielelezo kwamba tutakapotoka katika haya matatizo tuweze kumuinua Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Zaburi inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa hata kama dunia ikiondolewa, nayo milima ikianguka moyoni mwa bahari. Mungu kwako wewe sasa, tukiweka haya mambo kwa kibinafsi, Mungu kwako sasa ni kimbilio na yeye ni msaada. Atasimama, atakusaidia katika kila jambo utakalokuwa unalifanya, atakuwa anaonekana ndani ya maisha ya watoto wako, atakuwa anaonekana ndani ya watu wa familia yako, atakuwa anaonekana hata kwa wale ambao haukuwa kwamba unajua kwamba mnaweza kaa pamoja nao. Maana anasema ukimtumainia ataondoa matatizo yako, atakufanya ukae na wafalme wa dunia hii. Na hilo nimeliamini kama mchungaji na nimeliona katika macho yangu. Ukimtumainia Mungu kamwe hata mwacha mtu wake apate kuteseka. Mungu kwetu sisi ni nini? Ni kimbilio. Wewe unakimbilia wapi? Kwa marafiki, kwa watoto? Lakini mimi ambaye ni mchungaji namkimbilia Bwana, na wewe nakuahidi kwamba umkimbilie Bwana, matatizo yako yataweza kuisha. Petero inasema, Petero wa kwanza 5 fungu lake la 7 inasema, mtwike yeye fedha zenu zote, kwa maana yeye hujishughuliza sana. Angalia hili neno Sana na mambo yenu, mtwike. Kristo Yesu anajishughulisha sana na mambo yenu, mambo yako kibinafsi, yale ambayo unayaficha, anajishughulisha sana. Anasema, mwanangu, nilikuumba kwa mfano wangu na sitaki upate kuwa na matatizo kamwe. Kuja kwangu, na utakapokuja kwake na kwambia atakusaidia. Mtwike, mtwike mzigo ambao uko nao, muwekee kichwani mwake, upate kutembea ukiwa huru, uweze kutembea ukiwa free. Hiyo ni Kisungu. Na hapo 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 utamtukuza Bwana, maana yeye ndiye anaweza. Mtazamaji wangu, mimi ningekuwa wewe, singetembea na mzigo, na mizigo ambayo nimetembea nayo katika dunia hii ni mengi, na kama nimetembea nayo, najua kwamba mizigo hii itanichosha tu, na baada ya kuchoka nitakufa tu bure. Bwana amesema nitwike mzigo wako, na kitabu cha Petero kinasema kwamba mtwike, maana yeye anashughuliza sana na maisha yetu. Nitamtwika, na baada ya kumtwika niweze kutembea nyuma akitangulia, na tukitembea hivyo tutafika pale nyumbani pamoja naye, tukae milele na milele. Je, hilo litakuwa ni wazo lako kutembea pamoja naye? Maana anajishughulisha sana. Mungu na akusaidie, liwe tumaini lako na liwe wazo lako katika haya maisha. Bwana akubariki. Tuombe. Asante Baba yetu, tumeweka neno lako wazi, na utusaidie kukutwika mzigo huu ambao tuko nao katika Kristo aliye mwokozi wetu.